Changamoto ya premature ejaculation au kuwahi kumwaga manii mapema unapokuwa tendoni ina sababu katika makundi matatu. Sababu ya kwanza ni kisaikolojia. Tunazungumzia changamoto za mahusiano baina ya wewe na mwenza wako, wasiwasi au hofu unapokuwa tendoni. Lakini sababu ya pili ni sababu ya kimwili. Anazungumza na changamoto za magonjwa ya kisukari, changamoto za magonjwa ya presha, changamoto za homoni kutokubalansi au homoni yako ya kiume kuwa chini ya kiwango, changamoto ya ED, erection dysfunction, changamoto ya maambukizi kama tezi dume au magonjwa ya zinaa. Sababu ya tatu ni sababu ambayo inasababishwa na mtindo wa maisha. Mtindo wa maisha, hapa kuna vitu vingi sana. Kuna uvutaji wa sigara, uzembe katika kufanya mazoezi, matumizi ya boosters. Unapokuwa muhanga wa kutumia booster, tegemea pia premature ejaculation kukuandama. Lakini vile vile upigaji wa punyeto, kukaa muda mrefu pasipo tendo la ndoa. Hizi ni sababu ambazo zitapelekea mwanaume kupata changamoto ya premature ejaculation. Sasa unapokuwa na changamoto nini, wasiliana nami, nitakusaidia kukabili hali yako ya kiafya katika tendo. Afya ya mwanaume ni uwekezaji wako. Usisahau kushare video hii muhimu sana kwa mwanaume mwenzako.